Na wiki iliyopita tulijifunza juu ya Mungu ni nani. Nikasema ukimjua Mungu umejua maisha yako. Ukimjua Mungu umejua kila kitu ambacho kinakuhusu. Kuna wakati mwingine tumekuwa tunakaa tunafikiri ukijua sana mahesabu umefanikiwa kujua maisha, umefanikiwa kupata majibu ya maisha yako. Kuna wakati mwingine tunakaa tunaamini ya kwamba unahitaji kujuana na watu, na ukijuana na hao watu basi maisha yako yamefanikiwa. Na bahati nzuri au mbaya, sisi wenyewe tumekuwa ni mashahidi wa kushuhudia yale ambayo Mungu anafanya. Unaweza kuwajua watu alafu wakafika mwisho na ukabaki uko stranded kwa sababu wameisha. Unaweza kujua marafiki kama sehemu ya watu pia wakafika sehemu wakawa stranded kiasi ambacho wao pia wanakutegemea wewe, na ukawa ndio mwisho wa wewe, msaada wako kufika mwisho. Daudi akasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe Mungu. Anaeleza kwa nini msaada utatoka kwa Mungu. Anasema kwa sababu wewe ndio uliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini Daudi anasema hivyo? Kwa sababu anajua mwanzilishi aliye mwanzilishi wa mambo yote, msaada waweza kutoka kwake wakati misaada mingine yote imeshindikana. Uandae moyo wako kupokea, kwa sababu leo pia tuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kupokea. So wiki iliyopita tulipata baadhi ya definition, tukazungumza, tukapata watu tofauti, kila mtu alisema definition yake, lakini nikawaambia kuna definition ambazo tunakuwa nazo sisi, kwa maana ya sisi, this is how we define God. Kuna namna sisi tunamtafsiri Mungu kwamba Mungu ni nani, tunazo tafsiri zetu, na nikasema zile tafsiri zote tulizonazo ni tafsiri tunazozijua sisi kuhusu Mungu, lakini si Mungu ambaye yuko katika ukamilifu wake. Kila mtu amemjua kwa sehemu, kila mtu amemjua kwa sehemu, kila mtu amemjua kwa sehemu. Kuna wakati fulani hata wewe mwenyewe una uwezo wa kukaa kwenye kioo ukajiangalia ukaanza kuona kama unabadilika, yani ule uso wako sio uso wako uliouzoea. Imewahi kukutokea mara nyingine unamwangalia mtu kwa muda mrefu afu unaanza kuona kama sio yeye vile ambavyo unamjua, kumbe sivyo alivyo. Kuna namna sura yake inaanza kutake dimension, na au ni wanadamu tu, sisi kwa sisi, kuna namna huwa tunajiona hivyo. Na kuna wakati mwingine mindset ambayo ina uwezo wa kuwa installed kwako ina uwezo wa kusababisha ukione kitu katika namna ya tofauti. Tuna uwezo wa kueleza experience za Mungu kutokana na mfumo wa maisha tunaokutana nao, kutokana na kile ambacho tunakisikia, kutokana na kile ambacho labda tumekuwa tunakijua kutokana na experience yetu ya Mungu. Lakini Mungu haingii kwenye definition ya namna yoyote ile, kwa sababu anazo dimension ambazo hazina mipaka, hazina mwisho. Kwa Mungu kwa tafsiri yake ni Mungu ambaye tunamjua kutokana na vile ambavyo anajitambulisha kwetu. Ndio sababu alipokutana na Musa alimpa tafsiri nyingine ya yeye ni nani, na akamwambia kwao wana wa Israeli unaoenda kwao sikujitambulisha hivi ninavyojitambulisha kwako. They have another way of knowing me, wana namna nyingine ya kunijua kama Mungu. Nao nenda ukawatambulishe kwa jina hili, kwa sababu sasa hivi mimi Mungu nataka kutembea nao katika dimension hii. Wako watu kwenye maisha yako na uwezo wa kuwatambulisha Mungu unayemjua na wasipate chochote kile cha kuonekana kama wameshtushwa au wameogopa kutokana na vile ambavyo umemtambulisha Mungu. Isikupe shida, kwa sababu Mungu huwa hatambulishwi, huwa anajitambulisha mwenyewe. Hiyo ni kitu unatakiwa uijue. Mungu anaweza kukutuma kukwambia nenda fanya 1 2 3, ukafanya ulivyovifanya, lakini kwa sababu ya uelewa wako na ufahamu wako utaanza kumtafakari kutokana na vile ambavyo umebeba ufahamu wako. Achana na hiyo kitu. Mungu anaposema amesema, na yeye ndio anafanya kila kitu. Anasema yeyote asiyeweza kuupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo kamwe hawezi kuuingia. Kwa hiyo there is a way of not understanding which makes you understand God. Kuna namna ambayo wewe hutamwelewa Mungu ndio itakusaidia kumwelewa. Kwa bora ubaki kwenye kutokumwelewa kuliko kutamani au kufikiri una uwezo wa kumwelewa na hautakaa umuelewe. So tulijifunza kwa tafsiri zetu, si tafsiri ya Mungu. Na nilizungumza kwa wale ambao wanatufuatilia YouTube, unaweza kwenda kwenye kipindi ambacho kiko utaangalia ni season 1, I think ni part 1 ya Mungu ni nani. Mjue Mungu ili ujue maisha yako ni jina la somo. So linaitwa kwa wale wanafuatilia YouTube, mjue Mungu ili uyajue maisha yako.
Na tukasema kwa tafsiri ya moja kwa moja Mungu hana tafsiri. You cannot define God. Lakini kwa kile ambacho sisi tuna uwezo wa kumtafsiri kutokana na vile ambavyo tumemwelewa, Mungu ni mwanzilishi asiye na mwanzo wala mwisho. Tukasema yeye ndio aliyeumba majira na majira ndio yanayoamua muda. Kwa hiyo kama yeye ni mwanzilishi na ameweka muda, yeye ndiye aliyesababisha muda uwepo. Hatuwezi kumuita mwanzo kwa sababu huo mwanzo unakaa ndani ya kitu kinaitwa muda ambacho yeye ndio amekitengeneza, yeye ndio amekiamua. Na tukasema yeye ndio aliyekuwepo kabla ya uwepo wa kila kilichopo na kitakachokuwepo. Tukasema yeye ni roho mwenye mamlaka juu ya kila chenye roho, kila kilicho roho na chenye mwili. Na tukasema yeye ni muumbaji wa roho na mwili, na tukasema yeye ni muumbaji wa vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini pia chanzo cha uhai wa namna zote. Kila unachokiona chenye uhai ni Mungu amekifanya. Kila unachokiona chenye uhai ni Mungu amekifanya. Na kila chenye uhai kimeumbwa kumtii yeye. Kila chenye uhai kimeumbwa kurespond kwake yeye. Na kuna wakati mwingine kuna vitu tuna uwezo wa kuviona kutokana na kile ambacho tunakitazama tukahisi havina uhai, kumbe vina uhai. Biblia inasema ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya mwanadamu. Biblia inasema ardhi hiyo ikafungua kinywa kupokea damu ya mtu. Alikuwa ni Abili. Kwa hiyo ardhi ikafungua kinywa. Sasa ardhi kama ardhi kila siku tunaikanyaga, how is it a living thing? Sio kitu kinachoishi. Lakini ardhi hiyo hiyo ikinyeshewa na mvua ina respond, inatoa mazao ikinyeshewa, na isiponyeshewa na mvua ina respond pia. Hiyo mimea yoyote iliyopandwa juu yake inakufa. Kwa nini? Kwa sababu imekosa mvua. Sasa Mungu tunayemwongelea, Mungu tunayemtafakari, Mungu tunayesema naye kila siku katika nyakati zote, ana namna anazungumza na hivyo vyote, na yeye ni Mungu wa hivyo vyote. Kwa hiyo kwa sababu wewe there is a way Mungu ana communicate na wewe, haijalishi kwamba hiyo ndio limitation yake. Hapo ni ulipoishia wewe. Biblia inasema viko vilivyoumbwa ambavyo ni vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya ardhi. Kwa maana ya kwamba there is heaven, there is earth and there is underworld. Wewe unatembea tu hapa duniani, mbinguni hujagusa, na bado una uwezo wa kusema mimi nimemjua Mungu. Hapana, hujajua. Viko viumbe vinavyoonekana, viko viumbe visivyoonekana. Vinavyoonekana tu bado hujavielewa. Unawezaje kuelewa visivyoonekana? Kwa Mungu ni mkubwa katika namna hiyo. Leo tutaenda katika sehemu ya pili ya mjue Mungu ili uyajue maisha yako, na nilipenda tuwe na kisubtopic ambacho kinasema mambo ya kuzingatia katika kumwelewa Mungu. Kuna mambo ambayo tunayajua kulingana na limitation ya kile tunachokijua, lakini yako mambo ambayo tuna uwezo wa kuyazingatia ili kumwelewa Mungu tunayemjua kulingana na vile ambavyo tunamjua. So ni mambo ya kuzingatia katika kumwelewa Mungu. Mambo ya kuzingatia katika kumwelewa Mungu. Jambo la kwanza, sisi tu kazi ya mikono yake. Sisi tu kazi ya mikono yake. Kwa hiyo Mungu alipotuumba alitengeneza mfumo na namna ambayo sisi tunatakiwa kuwa. Na namna ambayo tunatakiwa kuwa ni juu yake, sio juu yetu sisi, kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yake. Iko namna ambayo sisi tunatakiwa kuwa kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yake. Na tulipo kazi ya mikono yake, ina maana sisi ni responsibility ya Mungu wetu aliyetuumba. And sometimes huwa tunastuka, tunaanza kufanya vitu ambavyo we think like we are on our own. Tunaanza kuhisi ni kama sisi tunajibeba, tunajitosheleza katika sisi wenyewe, na tunahisi ni kama tumejiumba. Tunahisi ni kama there is a way we know things around our lives. Tunahisi ni kama kuna vitu tunavijua kwa sababu tuna exist, kwa sababu ndani yetu uko uhai. Lakini ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu alichukua mavumbi akatengeneza mtu. Kwa hiyo alipotuumba sisi ni kazi ya mikono yake. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Isaya 43:20, nitasoma Isaya 43:20, nitasoma Isaya 43:20 mpaka 21. B part inasema B part inasema, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani ili kuwanywesha watu wangu, watu wateule wangu, watu wangu wateule wangu. Mstari wa 21 anasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Zaburi ya 100 mstari wa 3. Zaburi ya 100 mstari wa 3, Biblia inasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake, tu watu wake na tu kondoo wa malisho yake. Waefeso 2:10. Waefeso 2:10. Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa maana, narudia tena, Waefeso 2:10, kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Nimesema sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. There is a program in studying God. Katika kumwelewa Mungu lazima uzingatie ama ujue ya kwamba Mungu alituumba sisi kama kazi ya mikono yake. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinatuhusu sisi kinamhusu yeye. Chochote kile ambacho kinatuhusu sisi kinamhusu yeye. Unapochukua mtoto ukampeleka shule, ni wewe ulimpeleka shule. So kila kinachotokea kwenye elimu yake you are responsible, kwa sababu wewe ndio ulimpeleka hapo. Na chochote kinachotokea kwenye maisha yake ya shuleni, kinapotokea swala la emergency, ameugua au amefanya chochote, mtu wa kwanza atakaye kupigia simu, awe ni mwalimu awe ni nani, atakupa report ya kitu kinachokuhusu wewe. Mzazi, tuna tatizo 1 2 3, mwanao amezimia, mwanao anaumwa, mwanao ametoroka shule, mwanao mwenendo wake sio mzuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko responsible na huyu mtoto uliyempeleka shule. Sasa Mungu alipotuumba, Biblia inasema akamchukua yule mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni. Kwa Mungu alipomchukua mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni, na maana alimuweka pale kama sehemu ya uumbaji wake, kwamba hiki nimekiumba nikakiweka hapa. Kwa mwanadamu anapoanza kwenda nje ya michakato ya kimungu, nje ya mfumo wa kimungu, nje ya mambo ambayo Mungu amemwalalishia kuyafanya au kuyatenda, kwa lugha nyepesi anakuwa anatenda au anaenenda nje ya mfumo ambao ni wa kimungu. Na kwenda nje ya mfumo wa kimungu ni kumwasi Mungu. Simple as that. Kuna wakati fulani mnatakiwa muelewe. Nimewambia Mungu ameumba na ni mwanzilishi wa kila kitu. Kuna wakati mnaweza kukaa hapa na tupige kelele tuseme shetani ni muovu, shetani ameharibikiwa, shetani ni muasi, shetani atachoma moto, na tunasahau ya kwamba kila aendaye kinyume na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu ni muasi. Kwa hiyo jina alilolibeba shetani anaitwa muasi. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayetembea nje ya mfumo wa Mungu anaitwa muasi vile vile. Kwa tofauti ya shetani na wewe inakuwa katika sehemu moja, ya kwamba wewe unatii sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka, shetani hatii kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu anataka. Kwa sababu kila anayetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na kusudi la Mungu, anafanana na kile ambacho Mungu anakiita uasi. Kwa shetani, kwa kuumbwa kwake, alienda kinyume na kusudi na mpango wa Mungu. Biblia inasema aliumbwa akaweka kuwa kerubi anayefunika. Na alipoumbwa aliumbwa kwa kusudi maalum. Alipokwenda kinyume na kusudi aliloumbiwa, Mungu akamtoa katika nafasi yake na huyu jamaa akafanyika kuwa muasi. Kwa kila anayetenda kinyume na kusudi la Mungu, Mungu anamtoa kwenye nafasi alionayo, nafasi aliyompa, huyu mtu anafanyika kuwa muasi. So tumeumbwa kwa mikono ya Mungu. Sisi tu kazi ya mikono yake, tu kondoo wa malisho yake. We are responsibility of God. Yani sisi ni jukumu la Mungu. Chochote kile kinachotokea, we have to go back to God and ask him, wewe ndio uliyetuumba, mbona sielewi kuhusu kazi? Mbona sielewi kuhusu chakula? Mbona sielewi kuhusu mavazi? Mbona sielewi kuhusu marafiki? Mbona sielewi kuhusu mahusiano yangu? Mbona sielewi kuhusu chochote kinachoendelea kwenye maisha yangu? Kwa sababu ni wewe ndio uliniweka hapa.
Ukiajiliwa kwenye a certain company na unaona hakuna umeme, unaona hakuna maji, it is not your responsibility kuanza kutafuta fundi aje afix hiyo kitu. It is not your responsibility. One thing you need to do, yuko mtu mwenye ofisi, mwambie sikia bosi, tuna tatizo moja mbili tatu and this is your office. So what we do actually ni kuripoti tatizo la kitu ambacho kinaendelea. Now, kitu kinatukosti wengi, ndio maana unakuta kila siku tuko kwenye surrounding, mizunguko ya kila namna, ni kujaribu kutafuta majibu ya vitu ambavyo hatuna, kujaribu kutafuta majibu ya mambo ambayo hatukuyasababisha sisi. Tukiendelea huko mbele mtaelewa. Biblia inasema kila jambo liliumbwa na Mungu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hata ubaya unapotokea kwenye maisha yako, sio swala lako, ni kuenda kurudi kwa aliyeumba huo ubaya. Unamwambia God, this is happening to me. What is happening? I need to know. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sikia, usiyoyajua, sio nisiyoyajua. Yako mambo ambayo wewe huyajui. Haya mambo ni makubwa na ni magumu kwako, sio kwangu, kwa sababu makubwa kwa magumu ni mimi niliyaumba. Hakuna lililo kubwa, hakuna lililo gumu kwangu. Lakini wapi unapotea? Ni kwa sababu hujui ya kwamba yeye, wewe ndio responsibility yake. Narudi tena, Biblia inasema usipouchukua ule ufalme wa Mungu kama ambavyo mtoto mdogo anachukua, kamwe hauwezi kuingia. Sijui kama mnaelewa kitu Yesu anajaribu kusema. Mtoto anapopungukiwa, anapoishiwa na kitu chochote, hajali una pesa, hajali utafanyeje fanyeje, analeta ripoti kama ilivyo. Baba, unga umeisha. That's up to you. You will know what to do. Sio swala la yeye kuanza kuhangaika aende kwenye duka la mangi aulize, alo, mna unga nusu, tunaomba mtukope kwa sababu familia yetu iko kwenye matatizo. They don't do that. Mtoto mdogo kitu anafanya ni kuleta issue kama ilivyo. Umetukanwa, anaileta kama ilivyo. Baba, hawa wamesema wewe ni mjinga. They don't care. Utareact vipi, utafanyeje, hiyo ni juu yako. Lakini the kids, they will just take everything. Watachukua kila kitu kama kilivyo na watakipresent kwa anayehusika. Sasa mtoto unapomzaa, mama anapojifungua mtoto, aanzi kumwambia mimi wewe ni responsibility yako, like majukumu yako wewe yananihusu mimi. Mzazi amwambie mtoto, but automatically mtoto anajua majukumu ya mzazi kwake. So unaona jinsi tunavyokuwa wajinga kwa kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Why? We are trying to do the responsibilities which are not ours. Ni nani kati yenu ambaye ana uwezo wa kujiongeza nywele yake au hata urefu wake yeye mwenyewe tu kwa sehemu? You don't know anything. Hakuna kitu unachokijua. So kwa sababu you know nothing above everything that you are, you have to ask. Wote hapa ni watu wazima. Namna gani mnakuwa mnaweza kueleza? Hakuna mtu anaweza. You just wake up one day, your voice is changed. You wake up one day, umeshakuwa mrefu, kila mtu anakushangaa like wewe ulikuwa lini? Namna gani, process gani inapelekea wewe unakuwa mpaka kuwa mzee? You don't know that. Now, unawezaje kuanza kujishughulisha na mambo yoyote yasiyokuhusu? So sisi tu kazi ya mikono ya Mungu, tu kondoo wa malisho yake. Knowing that, ukishajua hivi vitu ya kwamba wewe kwanza ni kondoo wa malisho ya Mungu, pili Mungu alikuumba wewe kwa ajili yake, kwa ajili yake. It is like ni kama Mungu anakuambia kama wewe ulivyoenda kununua saa ukaiweka mkononi kwa ajili yako, you choose siku gani utaivaa, siku gani utaivaa. You choose inaendana na kitu gani, you decide. So kwa sababu wewe ulichokinunua unakifahamu, you place it where you know it belongs. Huwezi kununua TV ukaiweka kwenye sitting room, the next thing you're coming home unaikuta ile TV iko chini ya uvungu and it is relaxing. Imetulia chini ya uvungu TV. Na like, did I buy you so that you can come chini ya uvungu? No, ulinunua ili ikae. Sasa Mungu anakuambia wale watu niliojiumbia mimi nafsi yangu. Kwa tulipoumbwa Mungu alituumba sisi kwa ajili yake. Nimesema sisi tu kazi ya mikono yake. Kwa katika kumsoma Mungu, katika kumwelewa Mungu, lazima uelewe ya kwamba wewe ni responsibility yake. Wewe ni kazi ya mikono yake. Alikuumba wewe kwa ajili yake mwenyewe. Point number 2.
Kila jambo lililoumbwa na Mungu, kila kitu kilichowekwa na Mungu kimekwisha kupangwa ili kitengeneze harmony, ili kitengeneze unity, ili kilete matokeo kutokana na kile ambacho Mungu alikiumbia. Waefeso 2:10, hii tulishaisoma lakini nitairudia tena. Biblia inasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Zingatia hii kitu. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tutende matendo mema, weka bracket kwenye tutende matendo mema. Mungu akamwambia hii miti yote unaweza kula, yote unaweza kula isipokuwa, twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:17, Biblia inasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ukirudi mstari wa 16, mstari wa 16, Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa lugha nyepesi, Mungu alikuumba ili utende matendo mema. Nimekusomea kitabu cha Waefeso, mmeona kitu inasema. Waefeso inasema hivi, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. So from the beginning God had already ordained your steps. Mungu alishatengeneza mfumo ambao wewe unapaswa kuishi katika huo ili ufanikiwe, ili uwe kiongozi, ili uwe mtawala wa maisha yako, ili uwe mtawala wa kila alichokiumba na akakiweka chini yako. Kwa huo mfumo aliouweka Mungu, huo ndio unaokufanya wewe utembee katika mapenzi ya Mungu. Anasema maana tu kazi yake kwenye ile Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, sio ili yaenende na sisi. Sometimes we are trying to pray, tunaenda kumwomba Mungu, tunataka Mungu afanye mambo kulingana na vile tunataka, na wakati yako mambo ambayo Mungu alishayatengeneza kwa kila mmoja wetu kuenenda katika hayo. Nitakusomea kitu kimoja Yesu alizungumza, of course tutarudi tena. Ni Yohana 4:34. Yohana 4:34. Anasema hivi, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Yaani, kwa nini namzungumzia Yesu katika hili ili upate kunielewa? Yesu alikuwa ni preset ya mfumo ambao Mungu alitengeneza tangu mwanzo kwa mwanadamu kuishi. Kwa hiyo kila alichokifanya Yesu ndicho tunachopaswa kukifanya. Tunaweza tusikifanye katika utimilifu au ukamilifu wote, lakini Biblia inasema Yesu anatuamini kupitiliza. Ndio maana anasema yale niliyoyatenda ninyi mtatenda zaidi ya yale niliyoyatenda. Kwa anatutegemea kwa sababu tuna muda wa kutosha kuliko yeye, kuliko muda alioishi duniani. Tutaishi zaidi ya vile alivyoishi na kutenda yaliyo makubwa zaidi kuliko yeye. So what I'm trying to say here is matendo ambayo yalitengenezwa tangu awali. Yesu alikuja akatupa preset kidogo tu kwamba this is how men are supposed to be living. Hii ndio namna ambavyo wanadamu wanapaswa kuishi. Ni matendo ambayo tangu mwanzo yalitengenezwa ili tuenende nayo. Yeye akaja akaenenda nayo. Namna gani alienenda nayo? Biblia inasema chakula changu ndio hiki. Yaani Yesu anawaambia wanafunzi wake, niatende mapenzi ya yule aliyenipeleka. The same way we were sent here. Hapa tuliletwa, hatukujileta wenyewe. So Mungu alituleta hapa. Kwa sababu alituleta hapa, ina maana iko preset ambayo Mungu ameshaitengeneza kwa kila mwanadamu kuishi hiyo preset ili aweze kukamilisha kile ambacho Mungu amemkusudia. Kuna wakati mnaweza kuamka mkaangalia TV today, unasema mimi ni mwanariadha, kesho umebadilika, mimi nitakuwa ni mcheza mpira, kesho kutwa unasema mimi nimeona niwe bongo movie, like okay, nitakuwa actor mzuri duniani. Kesho kutwa maisha yamekupiga, unasema unajua ni nini? Hamjajua tu kwenye useremala ukifanya ubunifu vizuri unatoboa. Yani every day we are changing careers, it's because we do not know what we were called for. Kwa nini tuliletwa? Yesu alijua kusudi la kuwepo kwake, na kwa kuwepo kwake alifanya kila ambacho Mungu alikikusudia kwake akakifanya. He was not wasting time. Biblia inasema tuwe wenye hekima katika kufanyaje? Kuukomboa wakati.
Tusiwe kama wajinga wanaopoteza muda. Lazima tujue kwamba okay, we are living here by limit. Kuna muda ambao kila mmoja wetu ataondoka. Sasa ili kuukomboa wakati kuliko oh my God. Biblia inasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali na kushukuru. Katika kila neno, on everything. Tafsiri ya Kiswahili imeandika kwa kila neno. Neno ni mambo. Why? Because katika huko that's where you can know your purpose. Huko ndio mahali una uwezo wa kujua Mungu amekukusudia nini. Huko ndio kila una... Yesu alifika mahali akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Wakati anasema kikombe kimuepuke, kwa lugha nyepesi alikuwa anasema ikiwezekana badili plan. Ikiwezekana naomba uniruhusu hata hiki kidogo tu kwa dakika hii niende kwenye mpango ninaotaka mimi mwenyewe kwenda. Ikiwezekana. Lakini kwa sababu alikuwa kwenye kuomba, kwa sababu alikuwa kwenye maombi, akamwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Now, vipi wewe kuhusu maisha yako ya kutokuomba? Namna ambavyo unaamka asubuhi, huombi ufanye chochote na unamwambia Mungu, Mungu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. The next thing utasemaje? Mungu nakushukuru kwa sababu kikombe kimeshaniepuka. Nani anakujibu? Hayuko. Hakuna anayekujibu, sote utakuwa unajijibu mwenyewe. No prayer. Hakuna system ambayo iko imekufanya uwe unafanya maombi au unazungumza na Mungu ili kujua principle ya maisha yako. Imewahi kukutokea kuna dhambi unataka kuifanya, alafu unasema Mungu, hapa kwa kweli utanisamehe. So you're telling God, hiyo sio, because you are not in the prayer point. Hauko kwenye maombi. You are living your step now. Purpose yako. Kuna dili imeletwa hapo, naambiwa nisikilize, kitu unachotakiwa kufanya wewe ni kushika tu kondom, sema zinapatikana kwa bei nafuu. Hicho tu mtumishi, hakuna mambo mengi. Sema hivyo tu. The next thing unasema Mungu hali yangu, na Mungu hata wewe unajua. Umewahi kuona zile siku unaamka usiku, katikati ya usiku ulipanga ratiba ya kuomba na unajua kusudi lako ni kuomba, lazima nimekusudia kuomba, lakini kiwango cha usingizi ulichonacho unasema Mungu wewe wajua. Unachukua shuka, unajifunika gubigubi, unasema Mungu wewe ndio uliniumba, unajua. I don't know if you understanding. Sijui kama unaelewa. Yako matendo ambayo Mungu tangu mwanzo alishayapanga akayakusudia mwanadamu ayaishi, lakini haya matendo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuyajua isipokuwa amefata preset ya Yesu ambaye alikuja kuonesha huo mpango kazi. So chochote unachokifanya, put it at the back of your mind kwamba hakuna ninachokifanya mimi ambacho kinaweza kufanikiwa kama si kusudi la Mungu. Hakuna ninachoweza kukifanya kwenye maisha yangu kinachoweza kufanikiwa kama si kusudi la Mungu. Makusudi yote ya Mungu yako wazi. Mungu ameweka makusudi yake yote, yote yako wazi. Ukifungua maandiko matakatifu kila unapopita, you will see the plans of God. Shetani anamwambia mwanamke kwenye kile kitabu cha Mwanzo, nafikiri Mwanzo 3, Biblia inasema mwanamke anamwambia mmezuiwa kula matunda yote nini? Mwanamke anamwambia no, tunaweza kula matunda yote. You see? Like kwa lugha nyepesi, shetani alikuwa anajaribu kumwambia mwanamke, yo, so plani ikoje ikoje? Plani ikoje? Mwanamke anampa plan, like plani hapa bwana iliyopo ni hii. Tunatakiwa kufanya 1, 2, 3. Now see, Biblia inasema nanyi mjaribiwapo msiseme ni Mungu anatujaribu, kwa sababu watu huwa tunajaribiwa katika tamaa zetu wenyewe, tunavutwa wenyewe kwa tamaa zetu. Same way Satan today will come and tell you like, I know bro, we nimekuona unaomba na nini na kila kitu, lakini huoni haya mambo ya kuomba yanachukua muda mrefu sana, yani hii njia huoni kama ni ndefu sana. Sijui unanielewa? Same way, shetani hajawahi kubadilika, anabadilishaga maneno tu kwa sababu Kiswahili si lugha inakuwa. Mmewahi kujua lugha zinakuwa? Every day tuna maneno. Nakumbuka kuna neno la Kiingereza moja niliwahi kuliona somewhere limeandikwa lol, L O L, lol. So nikawa every time nikizungumza especially na mabinti anakuandikia lol na sielewi lol ni nini. So nikawa nauliza hii lol maana yake nini? Anasema hiyo maana yake laughing out loud. Kumbe hii ni kucheka kwa nguvu ndio lol. Ukienda mwaka 2000, mwaka 2010, lol was not there. Now, you need to understand one behavior of Satan. Shetani amekuwa hapa kuliko wewe. Alikuweko kabla wewe hujaumbwa, lakini pia ana advantage ya kuwaona babu zako, mababu kabla ukoo wako wala nchi yenu haijawepo.
Biblia inasema yalikuweko mataifa mawili yaliyokuwa yanashindana, na ukienda kufuatilia hayo mataifa mawili yaliyokuwa yanashindana, walikuwa ni watu, ni nafsi mbili tu, ni watoto wawili ambao wako tumboni. So kila taifa lilianza na mtu mmoja. So wakati leo hii unaona wewe ni taifa, listen, shetani ameona mataifa mengi yakizaliwa kabla ya kuwa wewe unayejiona ni wewe, amekuwa na hiyo advantage. So wakati mnaenda katika advancement zenu za kubadilisha lugha, jamaa anajifunza hizi mambo poa, anazijua vizuri sana. So do not expect him to come kama alivyoenda kwa mwanamke kwenye bustani ya Edeni. Atakuja kwa lugha unayoielewa sawa sawa na vile ambavyo unaelewa. Ana advantage, yuko very updated, anajua kwamba sasa hivi vijana vitu wanavyopenda. Don't you see around? Endeleeni muangalie TV, anajua vitu mnavyovipenda. Anajua sasa hivi watu wanapenda kufanikiwa, watu wanapenda kushika pesa. That is why anaweza kwenda hata kwa mchungaji wako amwambie, sikiliza, achana na masuala ya kuhubiri ufalme wa Mungu umekaribia. Wewe nenda waambie watu Mungu ni Mungu wa baraka, watafanikiwa. Simple as that. So kwa sababu that is what you want, anaanza kukuset kutokea kanisani. So umetoka kanisani, kitu ulichokisikia ni Mungu atakubariki. The next thing unakuja unakutana na dili ya mtu. Biblia inasema msifungamanishwe nira na wasioamini. The next thing kuna mtu mmoja ambaye si muamini wala haamini katika kile unachokiamini. Si umenielewa? Analeta deal ambayo unajua mwisho wa siku hii deal itanitoa kwenye ile Zaburi 1 mstari wa kwanza, ni heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki. Sasa wewe utaingia katika hiyo njia, utarelax kwa sababu kanisani ulishahubiriwa, unasema okay, this will be the plan of God, this is the plan of God, we are going with it. While it is not the plan of God, sio mpango wa Mungu, sio kusudi la Mungu, lakini you will jump into it. Kwa nini? Kwa sababu you don't pray. And second, you do not understand ya kwamba kila Mungu alichokiweka chini ya jua tayari ameshakipangia. You're trying to figure out your ways. Unajaribu kutafuta namna zako za kutoboa, namna zako za kufanikiwa. Unafikiri neno la nabii mmoja lina uwezo wa kukuvusha. Listen, kuna hii kitu, even we were talking with my friend, nikamwambia listen, kila nabii anayekuja kukuambia kuhusu unabii fulani anakuja kuclarify ama kuverify kitu ambacho tayari wewe mwenyewe unakijua, isipokuwa ulikuwa unakipuuzia. Nabii atakuja atakwambia, sikiliza, Mungu mwaka huu atakuinua. Huwezi kuambiwa Mungu mwaka huu atakuinua ukuwa unaomba, si umenielewa? Ukuwa unatenga muda wa maombi, ukuwa unatenga muda wa kusoma neno. You are busy with your stuffs, maisha yako yako ovyo ovyo, hauna mahusiano mazuri na Mungu, alafu out of nowhere a prophet is coming, alafu anakuambia mwaka huu Mungu amesema anakwenda kukuinua. No, that's not the issue. Kama you are suffering, you need to go back on what God is saying. Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Haukujinyenyekeza popote, anaanzaje kuponya nchi yako? It is not his principle, that is not his will. So knowing God, unapojua Mungu mpango wake, kwamba Mungu kusudi lako ni lipi, you will get to understand where you're going with your life. Utajua wapi unaelekea na maisha yako. You don't just, niliwapa mfano nikamwambia umechukua TV umeinunua dukani. Ndipo inunua unajua mpaka itakakokaa. Hiyo ni TV na wewe. Ni TV na wewe, unajua mpaka itakakokaa. You know exactly I will place this TV here. The next thing, hata ukikuta mtoto tu alihamisha akaipeleka chini ya uvungu, utapiga ukaribia kumuua. Why? Kwa sababu amebadilisha mpango na kusudi ya kile ambacho anakifanya. Shetani anachokitafuta kwenye maisha yako lazima ukielewe. Lazima ukielewe, usipokielewa itakutesa milele. Shetani anachotafuta ni kujua kusudi la Mungu unalolijua wewe au kile unachokijua wewe kuhusu maisha yako. So akijua unajua kusudi la Mungu, anajaribu kulitwist kidogo ili utoke kwenye kusudi la Mungu. Wakati Mungu anawatoa Israel kutoka nchi ya Misri, sio kwamba alikuwa ajui anawapeleka wapi. Alikuwa anajua. Lakini hapa katikati, just because Musa alichelewa, they begin to say huyu Mungu atakuwa ajui hata alikuwa anataka kutupeleka wapi. Na sio kwamba hajawaambia, ameshawaambia, wanajua. But nini kilitokea? They never stayed in prayer. Moses was praying on behalf of them. Yesu alipokuja alikuja kutufundisha preset ambayo kila mtu atakuwa anaifanya. Unajua wana wa Israeli wote walikuwa wanakusanywa tu, wanaambiwa mnatakiwa kujitakasa sasa hivi. Walikuwa na misimu na vipindi vya kuomba na kufunga. Yesu alipokuja akasema ombeni bila kukoma, kesheni mkiomba msije kuingia majaribuni. Kwa nini? Anajua mfumo uliowaangamiza Israeli ulikuwa ni upi.
Taifa lililowafanya, yani kilichofanya taifa la Israeli likaangamia, watu wakapigwa wakafa, mpaka kizazi kingine ndio kikaja kuingia nchi ya ahadi, ni kwa sababu watu hawakuwa wanajua namna ya kuenenda na mfumo wa kimungu. So akaleta preset ya kwamba sikilizeni, hatuishi kwa sababu kuna matendo ambayo sisi tumeyakusudia, yako matendo ambayo aliyetuumba ameyaandaa. So tukienenda na hayo, there is no going wrong. You see? So that's it. Popote unapoishi, kokote unakoenda, lazima ujue kwamba kila kitu kilishakuwa planned. Kilishakuwa planned. Ukisoma Mwanzo 1:16, Mwanzo 1:16, Mwanzo 1:16, Biblia inasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Listen, do you know kuna wakati wa Kristo tunafika hatua tunakuwa wajinga kuliko viumbe vingine ambavyo Mungu ameviumba? Jua liliumbwa alafu likapewa kutawala mchana. When did it stop? Lini jua liliacha kutawala mchana? Lini ule mwanga mdogo ulioumbwa utawale usiku, lini uliacha kutoka kulingana na wakati na vile ambavyo uliumbwa? Lakini mwanadamu aliacha kutawala by choice, akasema we bwana, tutafutie mtawala mwingine. Unakumbuka wakati wanamkataa Mungu, wanasema tupe mtawala, tupe mfalme atutawale juu yetu. Achana na mambo ya utawala wa Mungu, tunataka mfalme atutawale juu yetu. Same way kama Mungu aliumba jua, Biblia inasema akaweka mianga miwili, ule mkubwa utatawala mchana, alafu ule mdogo utatawala usiku. Mpaka leo, licha ya miaka yote kupita, hii mianga inatii. Hii mianga inatii, inafanya exactly as how God ordained them. Sisi ni nani tulioumbwa katika majira na wakati sawa tuanze kuishi kwa kadiri ya vile tunataka na sio vile ambavyo Mungu anataka? Jua mpaka leo linatii. Kuna mahali ngoja niwaoneshe kitu. Oh my God. Oh my God. Marko 11:12, yes. Hata ukienda kwenye Mathayo 21:18 utaona hiyo kitu. Biblia inasema, nataka nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana ili uelewe. Jua na mwezi vinatii mpaka leo. To this moment they respond. Huu ni mfano, ni preset ambayo itakusaidia sana kuelewa vile ambavyo Mungu ana uwezo wa kukutenda wakati ambapo unakwenda kinyume na mapenzi yake. Namna ambavyo mpaka uumbaji mwingine wote una uwezo wa kukukatalia. Ardhi ina uwezo wa kubishana na wewe na kila kitu kina uwezo wa kubishana. Do you remember the story of Jonah? Yona alitumwa aende Ninawi, akakimbilia Tarshishi. Alipofika kwenye bahari, bahari kakataa. Unaenda wapi bro? Wapi unaenda? Huku siko ulikotumwa. Kokote unakotaka kuelekea, sisi hatukubaliani na haya mambo, hatuwezi kukusafirisha wewe kukupeleka mahali ambapo Mungu hajakutuma. Bahari kalibel, upepo ukakubaliana na Mungu kwamba you know what, hatutaki kuingia kwenye ugomvi. You see? So tutasoma Marko 11 13. Marko 11:13. Biblia inasema akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia. Huu mstari ndio nauona sahihi. Akajibu akauambia. Unajibuje kitu ambacho haukuongea nacho? Yesu anaujibu mtini, na maana alipoufikiria aliuongelesha, akauambia nipe matunda nile, na njaa, nipe matunda. Ukarespond, ukamwambia bro, mimi sikupi kitu, like utafanya chochote unachofanya, ila hapa hakuna kitu nitafanya. Yesu akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Kwa nini? You were designed to respond to me as your creator. Uliumbwa ili uitike kile ambacho mimi nataka. So kufanya kinyume na kile ambacho mimi nakitaka, unatafuta laana. Hatuoni kitu kiliwapata Adamu na Eva kwenye bustani, walifanya kinyume na Mungu alichotaka, wakaambulia laana. Kitu hicho hicho kilitokea kwenye mtini. Mtini ni Mungu aliuumba, na chochote anachocommand kifanye. Kumbukeni wakati tunasoma juu ya habari ya Mungu ndio mwanzilishi wa kila kitu. You have to respond.
Mimi ndio nilianzisha, so chochote ninachokitaka kutoka kwako you need to respond because I am the creator, I am the beginner. Mimi ndio naanzisha kila kitu. So kwa sababu mimi naanzisha chochote ama lolote ninalolitaka kwako, lazima ufanye na lazima urespond. So mtini haukujibu, kwa sababu haukujibu ukasema huwezi kufanya, Mungu akaulaani. Kwa nini Mungu aliulaani mtini? Aliulaani kwa sababu haukurespond kutokana na kusudi la Mungu. Nilikuumba ili ufanye kwa kadiri ya vile ambavyo mimi Mungu nataka. Mtini haukujibu, umeshindwa kutoa matata na umelaaniwa. So kama umelaaniwa, unaingia kwenye kundi moja la shetani. Yeah. Mnaweza kushangaa, mnawaza mti unawezaje kwenda kwenye eneo lile lile ameenda na shetani alikoenda, na mti pia unaenda. My God, you need to understand one thing. Viumbe vyote, Biblia inasema vinangoja kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote, kila kilichoumbwa kinangoja kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu, ili hawa wana wa Mungu wanapofunuliwa waweze kuviweka kuwa huru kwa namna yoyote. Umewahi kujua kwamba uchumi wako unapofungwa ni wa kwako kwanza, lakini umefungwa na mtu ama mazingira mengine ambayo yanasababisha huu uwe wa kwako uliofungwa. So mtu anapoenda kufunga uchumi wako, ni kwamba huu uchumi wako unasubiri wewe ufunuliwe ili uje uufungue, kwa sababu ni wa kwako. Roho Mtakatifu awasaidie kuelewa. Kila kilichowekwa hapa duniani kimewekwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo Yesu alipofika anawaambia wanafunzi wake, nendeni mahali fulani mtakuta kuna mwanapunda amefungwa, mlete hapa. Sikia, yule mwanapunda was supposed to carry Jesus that day. Atake asitake, yule mwanapunda alikuwa amefanywa nini? Amefungwa. Lakini kwa sababu mwana wa Mungu amefika, anatuma report, nenda kamfungue, mlete. Mkiulizwa sema Bwana ana haja naye. So huyu punda anayekuja amewekwa huru kwa sababu alikuwa amefungwa hapo kabla. Anapoletwa mbele ya master, ina maana that was what it was meant for. Aliumbwa kwa ajili ya hicho. Aliumbwa ili ambebe Yesu kuingia ufalme. Aliumbwa ili alete ule utukufu kwa ajili ya hiyo tu. So, lakini alikuwa amefungwa. So you need to understand even your economy, uchumi wako unaweza kuwa umefungwa mahali ambapo wewe hujui, lakini kwa sababu humjui Mungu na ndani yako bado hujafunuliwa kama mwana wa Mungu, you are there, you are locked. Wewe umefungwa, uchumi wako umefungwa, maisha yako yamefungwa, kazi yako imefungwa, kila cha kwako kimefungwa, and you don't have any idea what you are going to do. Hujui nini utafanya. So because you do not know what to do, you are there relaxed. Wewe umefungwa, wakati kazi yako inakusubiri uje uifungulie, wewe umetulia. Wakati ambapo mke wako anakusubiria uje umfungulie ili uoe, umetulia tu, you're like, haya maisha ndio yalivyo, tutafanyeje? Ndivyo yalivyo. Why? Because you don't have any knowledge. Yesu alipofika kwanza aliulaani mtini kwa sababu haukufanya kulingana na kusudi. Yule punda alienda kufunguliwa ili aje ambebe Yesu ni kwa sababu alikuwa amefungwa na aliumbwa kwa kusudi hilo la kuja kumbeba. Kwani unahisi eneo walilokuwa hapakuwa na punda mwingine yeyote? Walikuwepo punda wengi tu. We would take any kati ya wale waliokuwa wanamfuata Yesu, angesema kuna mtu hapa ana punda anipe. They would. You listen. You need to understand that. Punda walikuwa wengi, lakini yuko punda ambaye alikuwa amekusudiwa kwa ajili ya kusudi la kumbeba Yesu on that day specifically. So kazi zina uwezo wa kuwa nyingi kwenye maisha yako, nyingi sana, na unaziona kila siku, but are they for you? Ni kazi zako zimewekwa kwa ajili yako? Anayetakiwa kuzifungua hizo kazi ni wewe. Listen, hizo kazi anayetakiwa kuzileta ili zije into work, ili zianze kukulipa huo uchumi uliofungwa, ili uanze kuyanourish maisha yako, uanze kukuheshimisha. Huo uchumi ni wa kwako, lakini umefungwa kwa sababu wewe mwenyewe hauko tayari kuufungua wala hujui chochote. You don't pray, you don't get time with God, you think you know everything on your own. The Bible tells us kila kilichowekwa chini ya jua kiliwekwa kwa ajili ya kusudi. Listen. Let me help you with one thing. Mambo ya Nyakati wa Pili ile 1:10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 10. Huyu ni Suleiman.
Amechaguliwa na baba yake. Baba amesema wewe ni mwanangu, ndio unachukua nafasi. Utachukua nafasi baada ya mimi kuwepo. Baada ya mimi kuwepo wewe ndio utakuja. Kapewa nafasi, amekaa pale kwenye nafasi. Biblia inasema Mungu akamtokea kwenye ndoto wakati wa usiku, akamwambia omba chochote. The guy alivyokuwa na akili na ufahamu, aliomba kitu kimoja. Listen, do you know ukiwa mfalme kuna watu specifically ambao wanafanya majukumu yako badala yako? Yaani wako watu ambao huwa wanakuombea. Biblia inasema kabla ya mambo yoyote dua zifanyike, sala, maombezi kwa ajili ya wote wenye mamlaka. So rais wa nchi hata asipoomba, kuna watu huku chini wataomba kwa ajili yake, kwa sababu kiti alichokikalia kama rais wa nchi kinawahusu pia. Maamuzi yote yanayotoka kwenye hicho kiti yanamtegemea. So mfalme kama mfalme hakuwa na haja ya kuomba hekima. Kwa sababu gani? Nenda kasome kwenye kitabu cha Daniel, you will understand kwamba Danieli alikuwa na hekima, alikuwa na kwa mfalme hakuwa na haja ya kuwa na hekima, si anaweka watu hapa chini yake wenye hekima watamsaidia. Likitokea lolote atamwambia wewe, sasa tunafanyeje? Pakitokea ndoto ambayo haielewi, anaita counselors, I say kuna hiki nimeota. Wakati Musa ametoka huko na mbwembwe zake kwenye nyika, kafika ametupa fimbo chini, fimbo imebadilika kuwa nyoka. Mfalme hakuhangaika yeye kuanza kutupa fimbo yake, aliita wachawi wa Misri. They are responsible for that. Kuna mtu amenitishia hapa, kuna habari ya hiki na hiki, hebu muonesheni what we can do. Na ni mfalme. Sasa Biblia inatuambia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, huyu ni Suleiman. Sasa Mambo ya Nyakati wa Pili 1:10 inasema hivi, Suleiman anamwambia Mungu, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Jamaa ameshakuwa mfalme. Jamani, ukishakuwa mfalme kinachofuata ni nini? Si kutawala. Kwa nini ya kuanza kutawala? Anamwambia Mungu, as long as umenipa hii opportunity ya kusikia kutoka kwangu. Listen, remember it was in the place of prayer. It was in the place of prayer ambapo alipata hivi vitu. Sijui kama mmewahi kujifunza hiki kitu na kitakusaidia sana kujua. Usipokuwa muombaji, ukiota ndoto unakimbizwa, kitu utafanya ni kulia, mama nisaidie, mama nisaidie. Usipokuwa muombaji, pakitokea chochote kile katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, response yako inategemea na unayoyafanya katika ulimwengu wa mwili. Ukiwa muombaji, si umenielewa? Chochote unachokifanya kwenye mfumo wako wa maisha ya kawaida kinaporia pia kwenye ndoto, response yako itakuwa kutokana na maombi unayoyafanya kawaida. That is why ukipata attack hata kwenye ndoto, kwa sababu wewe ni mwana maombi, utasikia kwa jina la Yesu na nyamazisha kila roho, na ni maombi unayofanya katika umelala ila unaomba hivyo. So this was not the very first time that Suleiman was asking God for wisdom. Haya yalikuwa ni maombi ya kila siku ya Suleiman, Mungu nipe hekima, Mungu nipe hekima. Ilipotokea kwenye ndoto alirespond automatically, kwa sababu kwenye mfumo wake wa maisha huyu jamaa alikuwa ni mtu wa kuomba hekima. Alikuwa anamuomba Mungu hekima siku zote. So ilipotokea kwenye ndoto, Mungu amempa opportunity. No, hivi vitu haviji. People think mambo huwa yanatokea tu, like utalala, utaamka asubuhi and utajikuta tu pap, now I can, sasa hivi nafikiri Mungu alinitokea na mimi na nikaomba hekima. You will suffer if you don't pray, alafu Mungu atokee. Trust me, kama kuna kitu utaomba, utaomba kutokana na mfumo wako wa maisha ya maombi unayoishi kila siku. Kama huna maombi, kitu utakachojitakia ndio hicho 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 hicho. Kama kuna mtu anakuudhi na ni adui yako, trust me, Mungu akija kusema na wewe kwenye ndoto, hutaomba vitu vya maana. Utasema Mungu, Mwanaidi afe. Ndio kitu utasema, because that's the only thing that you carry in your normal life. Ni desire yako ya kila siku unayotembea nayo. Biblia inasema Suleiman alijua maisha yake, uongozi wake na kila alichonacho sio yeye alichokipanga. Nendeni mkasome Biblia yenu vizuri. Biblia inasema Suleiman akaketi katika kiti cha ufalme cha Bwana. Hicho kiti kilikuwa ni kiti cha mfalme, lakini kumbe si chake, ni kiti cha Bwana. Hakikuwa cha kwake. Alijua kwamba hiki kiti nilichokalia hapa sio cha kwangu, hiki ni kiti cha Bwana. So how do I rule over these people? Na watawala vipi hawa watu? Leo hii wewe umepewa mwili, umepewa kila kitu, and you are using it the way you want. Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu naye anakaa ndani yake? Sasa kama mwili sio mali yetu wenyewe, that's what the Bible says. How do you take it however you want it to take it?
Unawezaje kuupeleka mwili vile unavyotaka kwa kadiri ya vile unavyotaka na unategemea matokeo kwenye maisha? Remember I told you guys, knowing God will make you know yourself. So ukishajua Mungu ni nani, namna gani ana operate, it won't bother you. Haitakusumbua. Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu yuko tayari kuachilia baraka zote kwenye maisha yako, lakini unatambua yeye ni nani kwenye maisha yako. Sometimes you'd go to the church, utaenda kanisani, and the only thing that you have remained with ni 1000 au 2000, buku lako nalo mfukoni, na unasema saa ya ibada ndio hii. So unatoka na ile chenchi yako unapeleka kwenye kikapu, unatulia. Mwezi wa pili, wa tatu, mwaka umeisha, ndio huo mfumo wako wa kutoa. Na inapofika mwisho wa mwaka mambo yote yameenda kushoto, unasema lakini mimi mbona huwa natoa sadaka? Mbona huwa natoa sadaka na sipati? Like, inawezekanaje natoa sadaka? Wewe kwani bro, wewe unionage ninapotoa sadaka? Is it not in your Bible kwamba unapotoa sadaka hata mkono wako mwingine usijue? Tusiwe kama wanafiki. Sijui unanielewa? Unakumbuka yule Farisayo alisimama akajipiga akasema mimi natoaga sadaka sana, sio kama huyu mwenda wazimu hapa. Sijui unanielewa? So there is this type of life. Kuna mfumo fulani wa maisha ambao tunaishi tukiwa tunafikiri maisha ni ya kwetu. Kuna nyimbo moja nimewahi kuisikia, I think ni juzi, anasema maisha ni yangu, shughulika na yako. It is true, that is your life, but that life does not belong to you. Nimewasomea hapa, Biblia inasema wale watu, Mungu anasema ni wale watu niliojiumbia nafsi yangu for himself. It doesn't matter Mungu atakutumia lini, atakutumia wapi. That is none of your business. Amjasoma story ya Martha na Mariamu, alichokifanya mwenzake Mariamu, alichokifanya wakati Martha anahangaika, anapika, anafanya nini, Mariamu alikuwa amefanya nini? Ametulia. Wakati huyu Martha yuko bize kwenye kupika, kumwandalia Yesu chakula ambacho anasema hiki ni kinono, just like the way unaweza kuchukua sadaka yako kila siku, unasema Jumapili ya leo acha nipeleke hii. Hii una chenchi hapo ndugu yangu. Kuna wengine ndo paka anaenda na buku anaambia una 500 500 hapo. Can you imagine? Yaani wakati Martha yuko busy, is it Martha, right? Wakati Martha yuko busy kwenye kwenda kumwandalia Yesu biriani, yani hakikishe Yesu leo atakula afurahi kwa sababu ametutembelea hapa. Mwenzake alikuwa ametulia anasikiliza maneno kwa sababu anajua, listen, kwa lugha nyie hamjuagi, kuna revelation ambazo ukizipata your life will never never be in shame. Never ever. I will tell you, alichokijua Mariamu kilikuwa ni ufunuo wa namna ya ajabu sana. Is it not what we read just a few minutes ago? Kwamba Yesu anaambiwa kwa habari ya chakula chake, anasema chakula changu mimi ni yatende mapenzi ya Mungu. So huyu Mariamu alipata revelation, alipata ufunuo, akajua listen, huyu jamaa mambo ya chakula hayampotezeagi muda. Unajua wakati Yesu amekaa na yule mwanamke kisimani, hakuwa amekula mpaka wanafunzi wake wakawa wanambembeleza, ule bro, kula. He was not that person of life. Hakuwa interested much na mambo ya vyakula. You see? So Mariamu alipata revelation, akajua huyu jamaa kama kuna kitu anakipenda ni kupeleka ile preset ya kimungu kwa wanadamu. So acha nikae hapa nisikilize chochote alichonacho kwa ajili yangu. That's it. Alitulia. So you would think Yesu huyu angeanza kulalamika, nimefika kwenye hii nyumba. The same way we would enter with our sadaka. Listen, kwanza hata hizo sadaka ni unafiki, msiwe hata mnampelekea Mungu. Have you ever calculated riski ambazo umekuwa nazo barabarani? Mangapi Mungu amekuepusha nayo? Like kufanya gari yako service, kuenda kufanya renovation ya gari ili irudi kwenye usalama, inalingana na sadaka uliyopeleka mbele za Mungu. Nguo ulizozivaa for that Sunday, wengine huwa tunashindana every Sunday we need to, unatakiwa uwapie kwa upya. Wigi lako ulilolivaa wiki iliyopita wameliona, inabidi wiki hii uende na lingine. Have you compared it na sadaka unayopeleka mbele za Mungu? Vinafanana? You better not give at all, because Mungu anaangalia moyo, anajua. Ukisema Mungu, mimi leo sikupi chochote kwa sababu sina, he understands. He understands. Mungu, sikupi chochote kwa sababu sina. You can see me. Angalia wigi nililonalo ndio hilo la wiki iliyopita. You know me. Viatu nilivyo navyo, you know exactly. Umesema kwenye neno lako ya kwamba nisijisumbue nitakula nini au nitavaa nini. But one thing that I need to suffer and trouble myself with, Ni maombi. So I'm here before you. Nimekuja hapa Mungu kukushukuru. Niko mbele zako, ndio kilichonileta. Swala la nitakula nini, nitavaa nini, that is none of my business. Wewe ni Mungu uliyeniumba, so sijui habari ya nitakula nini, nitavaa nini. Mungu, kama una uwezo wa kuwapa ndege wa angani vyakula, kama una uwezo wa kuyavisha maua ya kondeni, I will not struggle with these things. But one thing that I will trouble myself with ni maombi. I will trouble myself with thanksgiving. Nitakushukuru kwa sababu mengine yote hayanihusu. Kinachonihusu Mungu ni hiki. And watch what God will do. So you carry your sadaka, unabeba, unaenda mbele za Mungu, trying to act like you know God much. Mungu ni, anasema hivi, je, mimi Mungu nazipenda sadaka za kuteketeza kuliko utii? Utii ni nini?
Bora kuliko sadaka.
Utii ni bora kuliko sadaka. Like kama una uwezo wa kumtii Mungu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hizo amri za Mungu ndio kitu anasubiri mfanye. Solomon, you know we read people in the Bible but we don't understand kwa nini waligusa moyo wa Mungu. Mariamu aliugusa moyo wa Mungu kwa sababu alijua huyu jamaa is not interested in food. Yuko interested na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ndio haya, ayatende mapenzi ya Mungu kwa kila mwenye mwili, atufundishe sisi. So akakaa hapo kusubiri. Kilichomfanya Solomon akawa na hekima kuliko watu wote wote walioko na watakao kuweko ni kwa sababu jamaa alijua hiki kiti nilichokikalia sio cha kwangu, hiki kiti ni cha Mungu mwenyewe. So anayetakiwa kutawala sio mimi, ni Mungu. But you do not know about anything. One thing you are so proud about, you are like, you know what, hii maisha ni yangu, we shughulika na yako. Unapambana na maisha yako, mwisho wa siku inakushinda, you commit suicide and you think like Mungu sio Mungu mwenye haki. No, no. Go back and know your God.